Kwa majina ninaitwa Musa Njuga, ni msemaji wa madereva, bi maana katibu mwenezi wa madereva wa daladala mkoa wa Arusha. Sisi kama madereva, hao ni viongozi wetu, tunawaheshimu na tunawaamini kwamba lengo lao ni kutetea maslahi mapana ya wananchi. Sasa sisi kama wananchi tunaomba kama walivyotoka kupendekeza katibu wetu na ruti ambazo ametoka kuzungumzia, na sisi tunaomba viongozi wetu wazisikilize, wazifuate ili na sisi tuweze kupata maisha. Ndugu zangu, wanasema riziki ya mbwa iko miguuni. Sisi ili tupate kula lazima tutoke tukafanye kazi. Leo tukizuiliwa njia zote hizo zisitumike, tusiingize kipato, ina maana sisi riziki yetu siku hiyo tumekosa. Tunategemea tutoke ili tukirudi tuweze kurudi na mkate wa watoto. Tunaomba viongozi wetu, tunaamini ni wasikivu, tunaamini wana lengo la kututetea sisi. Kama kweli lengo lao ni kututetea sisi, basi na sisi wafuate ushauri wetu, kwa sababu wao wanategemea sisi na sisi tunategemea wao kama viongozi. Mbadala ni kama zilizotolewa kuzungumzwa na katibu ambao kazisoma, zile ndio njia mbadala, kwa sababu maandamano, sisi kama madereva au kama viongozi hatufungamani na siasa. Yaani hiyo ndio msimamo wetu kwamba sisi hatufungamani na siasa. Kama viongozi wa siasa wenyewe wapo kwa ajili ya kututumikia sisi, na sisi ambao tunawaamini wao wafuate pia ushauri wetu, kwa sababu ina maana siamini kama wao ndio wanajua kila kitu. Hata si wadogo tunaweza kushauri na wakakifuata, mwisho wa siku tukaweza kuamini. Kama leo kwenye hiki kidogo watashindwa kutusikiliza, je, wakipata nafasi watatusikiliza? Na maana tunarudi kwa maana tunaamini watatusikiliza, kwa sababu wanaamini kwetu sisi, pia watapata wanachama. Lakini pia kwenye madereva tunao watu wa namna mbili, tunao wao wa CHADEMA, tunao wa CCM, tunao wa TLP, wako vyama tofauti tofauti. Umeona? Kwa hiyo pia wakisema kwamba lazima tuende tukaandamane, tuvunje shughuli, je, jioni nyumbani tunarudije? Je, kwa bosi tunapeleka nini? Na maana sipopeleka hesabu ya bosi, na maana nimekosa kazi. Kwa hiyo nitakuwa nimejiathiri mimi kama mimi, kitu ambacho tunawaomba waweze kutusikiliza ili na sisi tuweze kutengeneza heshima.
Kwa majina naitwa Bila Albano Matemwe, ni mwenyekiti wa umoja wa madereva wa daladala mkoa wa Arusha. Baada ya kupata hii taarifa na ratiba ambayo wenzetu wa wanasiasa kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ile ratiba kwetu sisi kama wasafirishaji kwa maana ya madereva ambao tunatoa huduma ya usafirishaji, kwetu tuliona sio rafiki. Ndio tukakaa tukazungumza kama uongozi, tukaja na mapendekezo haya kwa maana ya kushauri ili na sisi tuweze kutoa huduma. Lengo hapa ieleweke, sio kwamba tunakataa maandamano yasifanyike. Tunafahamu yako kisheria, yako kikatiba, lakini tunaona kama yanataka kutulazimisha sisi wengine ambao hatupaswi kushiriki maandamano tuwepo kwenye maandamano, wakati kuna shughuli zingine za uzalishaji zinatakiwa zifanyike. Ndiyo maana ya kuleta hayo mapendekezo yetu. Tunawaomba wanasiasa kwa maana wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wayazingatie haya kwa maslahi mapana ya watu wetu ambao tunawaongoza. Tunajua wao kuna watu wanaowaongoza na sisi pia kuna watu tunaowaongoza, lakini sote tunaiongoza jamii. Kwa hiyo kama tunaiongoza jamii, maanake lazima ifike wakati tushauriane, tuone maslahi ya pande zote mbili.
Kwa jina naitwa Ramadhani Zedi Kambelenje, ni katibu mkuu wa chama cha madereva wa daladala mkoa wa Arusha, na ningependa kidogo tutoe mapendekezo yetu kwa hii shughuli ambayo itafanyika hapa tarehe 27 ya wenzetu wa CHADEMA kuhusiana na maandamano yao. Tumepata ratiba mizunguko yao, lakini na sisi kutokana na shughuli zetu za daladala za usafirishaji tulikuwa tunapenda kutoa mapendekezo yetu kama ifuatavyo. Mzunguko wa kwanza ambao utakuwa unaanzia kwa mrefu, tumekaa na tumejadili na tumependekeza kwamba mzunguko huo ungeanzia kwa mrefu, upitie Sanawari, upitie Mianzini, ushuke stendi kuu, upitie barabara Makongoro mpaka posta ya Meru, na baada ya hapo ukifika Clock Tower ushuke Sokoine Road baada ya kupita barabara ya Faya mpaka posta Meru na hatimaye ishie Lelini. Tumeomba hili na tumependekeza hili ili kupisha shughuli za daladala ziendelee kwa magari ambayo yanatumia barabara ya Faya mpaka Samunge, magari ambayo yanatoka Engutoto, Moshono, Nduruma Njiro pamoja na Chekeleni. Lakini pia tumejadiliana kuhusu mzunguko wa pili ambao unaanzia JR kule kata ya Usunyai. Mzunguko huu tulikuwa tumependekeza kwamba baada ya kutoka Usunyai usipite Mbauda. Tumependekeza kwamba upite barabara ya Ngusero, uje utokezee Soko Mjinga, upite Ngarenaro hadi Eso Mataa, upite posta ya Meru, then maandamano yaingie lelini moja kwa moja na yasiendelee kwenda Sokoine. Na tuliomba hii ili kuruhusu magari ambayo yanatokea Morombo, Kisongo, Monduli, Karatu yaendelee na shughuli zake za kuleta abiria mjini. Lakini kwa mzunguko wa tatu ambao wameainisha kwamba itaanzia dampo pale kwenye kituo cha bajaji, mzunguko huu ambao ulikuwa upite Sinoni, pia tumeshauri kwamba kwa kuwa njia ile ni finyu, tulikuwa tunaomba mzunguko huu uende ukatokee Morombo, upite Fidifosi, ukutane na wale watu ambao watakuwa wanawasubiri Osunyai pale ambako yanaanzia maandamano ya mzunguko wa pili. Baada ya hapo uje utokee Ngusero, uje Soko Mjinga, Ngarenaro, Posta Meru na hatimaye uende lelini kwenye makutano yao. Lakini kuna mzunguko ambao utaanzia Tanapa, na wenyewe pia tumeshauri baada ya kuja moja kwa moja ili waache shughuli za magari ambayo yanatokea Morombo, yanatokea barabara ya chini huko, waje wapitie majengo ya chini, wapandishe mpaka Elerai, watokee Raskazoni waje mpaka Sakina, Mianzini, Florida, Da Express, Pama, Disemba, mahakama ya Maromboso, Kilombero, Posta, kisha ingie lelini. Na hii pia tumeomba kwa sababu waache shughuli za magari yanayotokea njia kuu ya Karatu. Utaathiri shughuli zote za kibiashara, shughuli za kiuchumi na kwa wengine ambao watakuwa wanaenda makazini. Kwa sababu ukiangalia hizi njia ambazo wao wameomba, wanakuja kufunga barabara zote ambazo zinaingia mjini. Kwa mfano tukizungumzia barabara inayotokea Uswahilini, wameomba waje mpaka shule ya Sinoni, afu waje watokee Mnarani. Ukishafika tu pale, na maana shughuli kwa ziendelee, wametuachia tu zile barabara mbili, magari yote yatazuiwa pale, hataweza kuingia. Lakini ukija pia wanaanzia Osunyai pia wameomba watumie ya Mbauda. Sawa, wakitumia njia hii ya Mbauda, ina maana gari zote zinazotokea Karatu, zinazotokea Morombo hazitafanya kazi kwa siku hiyo, kwa sababu ya wingi wao. Kama wao wanavyoamini ule wingi, tunaamini kwamba hakutakuwa na shughuli za kuleta abiria katikati ya miji. Pia nadhani sisi tunafanya biashara, sawa, biashara zetu zitaathirika kwa kiasi kikubwa, maana itakuwa hakuna shughuli ya kuleta watu mjini, na hizi shughuli zao zinaanza asubuhi, kwamba wanategemea wananchi wote tushiriki. Kwanza maandamano ni hiari ya mtu kushiriki, na pia sisi tuna leseni ya usafirishaji. Kutofanya kazi siku hiyo tutakuwa tunakiuka leseni tuliopewa na LATRA kwa ajili ya usafirishaji. Kwa maana jukumu letu sisi ni kutoa huduma ya usafirishaji kwa siku hiyo. Kwa hiyo zoezi letu litaendelea na shughuli zetu zitaendelea na biashara itaendelea kufanyika. Kwa hiyo tumetoa mapendekezo ili na sisi kama biashara tuachiwe hizi njia tuweze kufanya kazi, kwa sababu wao walichomba, wameomba kuzuia njia zote zinazoingia katikati ya mji ambako ndiko shughuli nyingi zinafanyika za kiserikali, za kimahakama na za mahospitali pia. Madereva ni kwanza, udereva wa daladala ni kazi iliyo rasmi. Wengi wanaokuja mjini kwenye makazi yao wanaletwa na daladala. Sisi kwenda kwenye maandamano tunawanyima haki watoto wa shule ambao watatakiwa waende shule, tunawanyima haki madaktari ambao wanakuja kutibu wagonjwa, tunawanyima haki wafanyabiashara wanaokuja kufanya biashara zao mjini. Kwa hiyo sisi kama madereva watakao kuwepo kwenye maandamano watakwenda, lakini wengi wengi wa madereva watakuwa kazini.
Hamuoni kama mtaonekana mnatumika?
Hapana, hatutumiki na hatuko katika, hatufungamani na upande wowote. Hii ni kazi.